Mungu ameachilia neno tena kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uandae masikio yako kusikia Mungu anataka kusema nini na wewe mwaka 2025. Anataka ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Nitaka nikukumbushe vitu vichache ambavyo vilifanyika mahali hapa na vikathibitika. Neno linapokuja linakuja ili kuyathibitisha mapenzi ya Mungu, kutimiza makusudi ya Mungu. Mungu anaposema, ukisimama katika zamu yako, anaweza kagairi. Kama ni mabaya, anaweza kagairi. Kama ni mema yameachiliwa, ukisimama katika zamu yako utaona yanatokea kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni mwaka wa matunda. Nikanauliza mara kadhaa, Mungu, mbona unasema na mimi mwaka wa matunda? Mara kadhaa nikatembea kadhaa, nikakatiwa matunda nikala. Mara kadhaa nimekaribishwa nikiwa katika mfungo, matunda mara kadhaa. Nikauliza Mungu, nini unachoniambia? Kaniambia ni mwaka wa matunda, lakini ni mwaka nabii wa uongo atatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninajiuliza mwaka wa matunda, Mungu akanileta katika Kutoka, nikasoma maandiko kadhaa ambayo Mungu amekusudia, nataka kuyaweka sawa na unabii ambao wanatutazama kwa njia ya mtandao na wewe ambaye uko mahali hapa. Kutoka kitabu cha Kutoka 3:7. Maneno haya ni machache ambayo Mungu anakusudi na sisi. Nasoma kama ilivyoandikwa. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe toka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Muamori, Perizi na Muhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona haya mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hawa wana Israeli katika Misri. Musa akamwambia Bwana, mimi ni nani hata niende? Ibarikiwe jina la Bwana. Hapa kuna vitu viwili ambavyo Mungu anasema na sisi, na alishasema na watoto wake huko nyuma, vizazi vilivyotangulia. Lakini pointi anasema nimesikia kilio chao, lakini akusikia kwamba nakomesha, akasema nimesikia. Mungu kumtuma Yesu alisikia, na bado Mungu anasikia. Mungu akaniambia nimesikia kinachoendelea, ninaamua kufanya hukumu kati ya maadui na watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Palikuweko waonevu, palikuweko waliokuwa wanateswa na waonevu. Amen. Kuna mwonevu aliyokuwa anamtesa mwingine ambayo ni mnyonge. Sasa huyu aliendelea kulia kama wewe Mungu alivyokusikia, lakini Mungu akasema sitakoma, nimesikia kilio chake, ambacho Mungu ananiambia amesikia kilio chako, amesikia maumivu ulionayo moyoni. Amen. Amesikia mahangaiko ulionayo. Sasa Mungu amenituma kama alivyomtuma Musa kwamba Mungu amesikia. Haleluya. Mungu si amesikia, amekusikia. Au hayupo Mungu ambaye ameniagiza hapa. Aliniambia amekusikia na hayo yaliyokutesa. Sasa akanithibitishia, Nimekuja nimtoe mikononi mwa watesi, maana yeye amenituma kwamba kuanzia leo huyo Misri aliyokuwa anakuonea, mwambie biashara imeisha. Kama alikuonea upande wa ndoa, leo unapotoka hapa, season ya 2025 mlango wa ndoa umefunguka. Kama alikuonea upande wa uchumi, nyota yako ikashikwa, season 2005 ni kwamba milango yako inaenda kufunguka. Kama alizuia watoto 2000, Mungu aliniambia ni mwaka wa kufuta kila chozi kwa watoto wake. Amen. Ni mwaka wa kufuta kila chozi. Na sifa ya mwaka huu, anakuja mwenyewe kukupigania, amtumi malaika. Anataka kuhukumu kati ya muovu na mwenye haki wake. Halo, mateso bye bye. Ndio maana Bwana akaniambia nawapeleka katika nchi hiyo. Halo, bado sijasikia. Katika nchi hiyo yenye sifa imiminikayo maziwa na asali. Kuna kitu kizuri, kuna blessing, mwana wa Mungu. Naongea na mtu ambaye amekuja hapa kuchukua neno la mwaka, siongei na yule ambaye amenizoea. Yaani umekuja kuchukua yani paseli yako, paseli ya mwaka huu. Kila uchungu uliopitia unaenda kuusahau, unaenda kupokea vitu vizima vizima, unaenda kushinda hujawahi kushinda, unaenda kupenya hujawahi kupenya. Haleluya! Kaniambia kwamba hutalia, kwa kuwa yeye anakuja kukufuta machozi. Haleluya! Machozi uliyolia, kilio chako kilimfikia. Adui alikutesa kwa sababu ulikuwa unagawanyika. Mwaka huu ambao umebeba namba 5, namba 5 ni tasa, haigawanyiki. Wanaigawanya kwa nguvu, wanaweka nusu huku, wanaweka nusu, lakini bado inabakia moja, haigawanyiki. Ni mwaka wako wa kupokea vitu vyako. Mbingu inaenda kufungua mlango wa ushindi kwenye maisha yako. Nasema maisha yako yanaenda kupata kibali. Haleluya. Utakula vitu vizuri mwaka huu. Utapewa kicheko mwaka huu. Uchungu unaenda kuondolewa kuanzia sasa. Kila uchungu uliopitia, haleluya, kila uchungu uliopitia, Bwana anaenda kukuthibitisha. Unaenda kuthibitishwa nao, sio baadaye. Unaenda kuthibitishwa. Twende katika Ufunuo. Akasema ninawapeleka katika nchi hiyo. Nimeona kiti cha Mungu mbinguni kinawatetea watakatifu. Sikiliza, yani yule uliokuwa unamwabudu anakuja mwenyewe kukutetea. Kukutetea. Na mwaka huu sina mengi. Nitatoa unabii juu yako na unabii wa taifa na dunia. Alafu nitamaliza. Ufunuo, nikaenda mpaka Ufunuo, nikawa namuuliza Bwana nikiwa kwenye mfungo. Maana unamwambia Mungu ukithibitisha jambo. Na Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Soma katika Ufunuo, bado neno la Bwana likathibitika. Ufunuo 21 kuanzia mstari wa kwanza, naomba nisomee.
Inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana ya kwanza zimekwisha kupita,
Na nchi mpya, kwa maana ya kwanza yamekwisha kupita,
wala hapana bahari tena.
Maana hapana bahari tena.
Nami nikauona mji ule mtakatifu
Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya,
Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
naye atafanya maskani yake pamoja nao,
naye atafanya maskani yake pamoja nao,
nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao,
nao watakuwa watu wake, naye atakuwa pamoja nao,
naye atafuta kila chozi
naye atafuta kila chozi katika macho yao,
chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena.
wala hapo hapo atafuta kila chozi. Wewe nikuoneshe juu ya unabii. Yesu anapoingia kwenye maisha yako, anaenda kuingilia vita yako, na anapoingilia vita yako anaenda kukomesha maumivu yote. Anasema atafuta kila chozi, wala mauti uliokuwa unaogopa haitakutesa tena. Mauti ya umaskini haitakutesa tena. Mauti ya kuonewa haitakutesa tena. Mauti ya kunyanyaswa haitakutesa tena. Kwa kuwa Yesu, nimesema mwaka huu anakuja kukupigania mwenyewe. Amtumi malaika, mwenyewe. Mwambie mtu mwenyewe anakuja kunipigania baba. Endelea. Haleluya. Ulikwisha. Anasema wala mauti haitakuweko.
Ndiyo, anasema wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena,
Mauti haitakuweko tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuweko tena.
kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Kwa kuwa yale yalikutesa mwaka jana umeacha mwaka jana. Sijasikia vigelegele hapa.
Amen.
Rudia mstari huu. Anasema ya mwaka jana
Yamekwisha kupita.
yamekwisha kupita. Huu ni mwaka mwingine uliobeba paseri katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana anakuja kuleta furaha ndani mwako. Anasema apata kuweko machungu.
Anasema na
Nchi iliyojaa maziwa na asali. Anaenda kuithibitisha katika Ufunuo. Haleluya. Kwamba sasa ya kwanza yaliyokuwa yanakutesa, nchi yenye magonjwa, nchi ya kurogwa, nchi ya kunyanyaswa, nchi ya kufanywa mtumwa, unaenda kusahau. Haleluya. Mungu anaenda kukufurahisha. Baba anaenda kukufurahisha. Baba anaenda kukutendea. Yesu anaenda kukutendea. Yesu anaenda kukuinua. Nasema Yesu anaenda kukufurahisha kwa kuwa ya kwanza yamekwisha. Mimi sijui ni mangapi. Nikasema Bwana Yesu, kwa nini unaniambia watu walilia? Alafu unaniambia mwaka huu naona matunda yamegawanyika. Bwana, nini unakusema na mimi? Ananiambia naenda kufuta machozi katika watoto wangu. Naenda kuwafanyia furaha na shangwe. Mwambie mtu inatosha. Nimelia. Mwambie inatosha hapa. Asante Bwana kwa kunikumbuka. Haleluya. Kuna mema mbingu zimekuandalia mwaka huu. Ninaona grace watoto, ninaona baraka, ninaona ushindi, Ninaona kukumbukwa. Haleluya! Mbingu ikisema ndio ni ndio. Sikiliza, unaona kama ndoto. Mimi waga nikiongeaga nimeongea na Baba anajua. Haleluya! Kwa kuwa mbingu imeamua kukupigania na wewe kubali upiganiwe na mbingu. Sasa ameamua yeye mwenyewe akushindie. Haleluya. Umenyang'anywa sasa hivi, Baba anaenda kukupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 22 mstari wa kwanza. Ufunuo 22 anasema maskani yangu nitayafanya. Yesu anawaambia wanafunzi wake, nitakaa nani hata utukufu wa Haradai. Tena Ufunuo anathibitisha, anasema maskani yangu. Nani anamuondoa Mungu ndani mwako? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nenda, kuna watu wana baridi hapa. Simama mahali ulipo. Nisomee hilo andiko wasikie kwamba yeye anakuja kufanya kituo ndani maishani mwako. Anakuja kufanya makazi na wewe. Roho Mtakatifu anakuja kuleta revival, anakuja kuleta ushindi kwa watoto wake. Hawaogopi mbinguni, hawaogopi duniani, kwa kuwa Mungu amekuumba, amekuchagua kama mtawala. Kama
Ufunuo 22 mstari wa kwanza anasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
Yes. Wamati wa uzima,
wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu
wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo, katikati ya njia kuu yake,
na cha Mwana-Kondoo katikati ya njia kuu yake. Na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima
walikuweko mti wa uzima
uzao matunda aina 12,
uzao matunda aina 12,
wenye kutoa matunda yake kila mwezi,
wenye kutoa matunda yake kila mwezi,
na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Mti huo unaujua umeandikwa katika Injili ya Yohana 15 mstari wa 4.
Wala
Haleluya. Umeandikwa pale. Anauongelea katika Ufunuo ule mti una matawi ya kuyaponya nini? Mataifa. Kuna uponyaji wa kimungu utatembea kwenye maisha yako hujawahi kuona. Sikiliza, ninaposema Mungu amekusudia kwa watoto wake kutembea nao, jamani, amekusudia kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya watoto wake. Hakuna ugonjwa, hakuna machungu, hakuna magumu yatakayokuja, kwa kuwa Yesu yuko ndani mwako. Kila kitu kitakuwa wow. Baba naenda kuponya. Hata kama kuna ugonjwa walikwambia mwaka una kansa, una nini, anasema Yesu anapoingia ndani mwako anaondoa maumivu yote yote yote. Nisipoona watu wanamshangilia baba yangu mbinguni, najua shetani nimemgusa. Najua shetani ukimgusa, watu walio ndani ya shetani, shetani anashtuka kidogo, ila wana wa ufalme wanashangilia, kwa maana mbingu zimeamuru watembee katika ushindi. Haleluya, haleluya! Baba ameamua, na akiamua hakuna wa kumzuia, hakuna wa kumzuia. Wewe ni simba, wewe ni simba, yeye yuko ndani mwako, hata kuthibitisha. Dunia ikatae isikatae, mbingu imeamuru uthibitike. Pokea hii anointi ya kibali, pokea hii anointi ya ushindi, pokea anointi ya maisha yako kubadilika kuanzia sasa.
Kila alama yoyote waliokuchora ulimwengu wa roho ya kushindwa, mwaka huu ni mwaka wako wa historia, nami nakuthibitisha majira kama haya utakuja kushuhudia kwamba hakika Bwana alinifuta machozi, nilirejea kwa ushindi, nilirejea kwa uweza. Bwana akanionekania, yeye aliponishika mkono, nimeuona fadhili zake, nimeona wema wake, nimeona ushindi, nimeona baraka, nimeona kuinuliwa. Nasema kwa jina la Yesu, nasema kila mmoja nasikie, msakuzi, mtainuliwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Kasasa. Mwaka huu Mungu ameamua kutunepesha ndani ya taifa la Tanzania. Kuna vitu vichache nivielekeze, alafu nimeshakwambia ni mwaka wa kuondolewa maumivu ndani ya moyo wako. Naomba usimame mahali ulipo, alafu mguse mtu yeyote mahali ulipo, mwambie asante Yesu kwa kunikumbuka. Alafu pumua kidogo, takwambia mambo machache. Karabashaka. Mguse mtu mwambie mbingu imekukumbuka. Ni kweli nilipita, lakini asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa kuwa wewe ni mshindi, nami ni mshindi, nami ni mshindi. 2025 walioniona 2024 mwaka huu, kwa kuwa mbingu imenikumbuka, lazima jambo litokee, lazima jambo litokee. Yeah! Sijasikia watu wanapokea paseli hapa za mbinguni. Sijasikia watu wanafili anointing ya Roho Mtakatifu. Karabasakaya. Pokea! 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 Maisha ya kiroho, maisha mengine, hatima mpya, hatima mpya, season mpya na izaliwe ndani mwako, maisha mapya. Baba ananiambia yatosha mwanangu, yatosha, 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 yatosha. Shangilia, mwambie Baba yatosha, Baba yatosha, Baba yatosha. Acha Yesu umekukumbuka. Lezeto pakado lekedu asiata reba babosh. Walitaka kuwaua watoto wako, Baba ananiambia atakutetea. Waliwatumia ukichaa, mbingu imeniambia Baba amekutetea. Walikutenga na familia yako, naona malaika. Wewe unashangaza, wewe unashangaza Baba. Ndio.
Nini Bwana? Sikia hiyo machozi, sikia hiyo furaha, sikia Bwana, ningenena nini Bwana? Acha liko jambo kwako, uliniambia Baba. Ndio. Nikupe nini Bwana? Zawadi hii nikupe nini? Uzima huu umenipa, umeokoa watoto wangu. Bali nilikata tamaa, bali niliona haiwezekani. Huyu anatembea, huyu anatembea, huyu anatembea, huyu anatembea. Tawala Yesu, tawala Roho, tawala mahali hapa, tawala mahali hapa. Kando. Haya, hafananishi, halinganishi. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu. Kuna mtu nasikia anamgusa, kuna mtu anasikia anamgusa. Hayupo hapa, yuko rohoni. Baba ameleta unabii kwa ajili yako. Baba ameleta ujumbe kwa ajili yako. Mando resh reketo rasa legosh reba yandalasota reba kadua re rea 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 zaya yuko hapa atosha. Kile ulichokishika ulinyang'anywa, kile ulichokishika ulinyang'anywa, walikunyang'anya wakakuonea. Wakataka kunyang'anya watoto wako, wakataka kunyang'anya ndoa yako, wakataka kunyang'anya kila kitu. Ni yeye tu, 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 ni yeye tu. Naona jua linachomoza, jua la ushindi, jua la baraka. Ya lalama rekatata mandora bobobo. Walikunyang'anya uzazi, wakachukua kitovu chako, wakasema baba baba. Ni sikukuu, siku ile ya kuoshwa dhambi, kuomba na kukesha tu. Hey! Hey! Bwana Yesu. Oh, wacha kutetee, wacha kutetee, wacha kutetee, wacha kutetee. Oh, niongoza. Hey! Ndio uzuri wake huo, ndio uzuri wake huo, ni uzuri wake tu, ni uzuri wake tu.
Uriash. Naomba kuna mtu hapo nyuma, imefika mahali walikukatia tamaa, kimbia mbele. Walikukatia tamaa, ulijiona hufai. Roho Mtakatifu ananigusa. Kabla sijamaliza, karabushaka, give you my water. Kuna mtu ulikatiwa tamaa hapo nyuma, waliona inatosha, hauko, lakini Mungu anataka afufue tena upya. Kimbia now, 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 now. Shh. Kimbia quickly, quickly. Nisikie, kuna wakati walijua hauwezi tena kusimama, ulitengwa mbali. Bwana ananiambia anataka kurudi kwako, anataka kuwashangaza. Turu, turu. Kuna roho naisikia hapo nyuma, naisikia roho moja, ulienda mpaka kwa waganga. Yeye ananiambia anataka kuwashangaza, kurejesha kila kilichopotea. Quickly, bado Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Karabash. Jesus today, ni leo, ni leo. Ananiambia anataka kufanya kitu ndani mwako. Jesus, Jesus, Jesus. Maisha mapya yanazaliwa. Hapo nyuma unajisikia Roho Mtakatifu anakuambia njia yako unapomtazama Yesu. Unasema kimbia kutoka nyuma, njoo mbele. Namsikia Roho Mtakatifu. You ready today? Ni sasa hivi. Nuru yako inarejea, kibali chako kinarejea. Naona nyota yako ilichukuliwa, hauko, umenyang'anywa kila kitu, kila kitu, kila kitu, hakuna. Baba ananiambia anataka kufanya makao tena, anataka tena kurudi ndani mwako, alafu asimame ashangaze watu wengine kupitia wewe. Nyosha mikono yako tukiwa ndani ya Roho. Kuna mtu unasogea sarabatia, simama mahali ulipo. Kama uko mahali hapa, uko pamoja nami. Kuna watu wanapokea kwa njia ya mtandao. Yesu yuko mahali hapa. Baba, asante, neno lako nalithibitisha. Yesu, furaha ya shangwe, uko ujumbe mzuri utokao kwako mwaka 2025, yale yote yaliyokuwa machungu unayafanya kuwa matamu kwa uweza na nguvu, kwa kibali na udhihirisho, nguvu ya Roho, nguvu ya uweza, kwa jina la Yesu. Lamadosh. Be free.
Leo pokea kibali kingine, mtu mwingine, kibali kingine. Hey, kwa jina la Yesu. Yes. Naona vazi ulilovalishwa kwenye familia. Oh, hawalitegemei kama kuna kitu kinaweza kutokea kwako. Yeah. Lesos, neema ipitayo zote, yeye aliye mkuu aliitwa Simba wa Yuda, ndiye aliyeniahidi kwamba nakuja kuyafuta machungu. Walikuita jina Esther. Tavuka, tavuka, tavuka. Yes, nando shetia my daughter, inatosha, inatosha. Naweka mkono wangu kama jua liwakavyo kutoka mashariki, naongea kinabii, kila kitu kinarejea. Receive, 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 receive. Tesa, utashinda mizimu ya ukoo. Mamako alimshinda, lakini wewe utashinda. Lesa. Naona wanawake wawili, wanawake wawili wamezuia kila kitu kiuchawi, kama nguo uliyoivaa ndivyo unavyoona mtu mwingine, ndivyo unavyoona kibali kingine. Yes, I command you. Hiyo nguo uliyoivaa usiku wa leo, Bwana ananiambia ndivyo utakavyokuwa. Lazotia mizimu ya ukoo, spirit. Mungu atakufanya kuwa taa. Mungu atakufanya kuwa taa. Naona unawaongoza